Uliochukua mtoto wangu kenda ukamuuza, ndo nakwambia sasa nataka Lauzi arudi hapa.
Leo mi nakwambia hivi mama, mwisho mama, mi nakwambia haitaishia hapa. Tutakutana kotini, mniregeshe kile kilicho changu chote. Mtoto wangu nitasimamia mwenyewe, nyinyi bakini na mtoto wenu, mpelekeni hata mkamuuzia hata rais wa Tanzania, mkamuuzia rais wa wapi, nyinyi muuzeni, si mnataka pesa tu nyinyi.
Nakwambia mimi wewe hata uende kotini ndo nakwambia uende kotini hata uende kwa mashati, mimi sijui, na nataka mtoto wangu arudi.
Mimi hata sihusiki na mambo yenu. Ngoja nikwambie, mimi niacheni na umaskini wangu, mtoto wenu muuzeni hata huko nje nchi huko, mpelekeni hata kama ni Ulaya huko, mkamuuzie huko.
Hakuna cha umaskini. Mimi nilikuoza mtoto wangu na shida zako zote ulizokuwa nazo.
Mimi mambo yenu siyataki.
Wewe kijana tena usinizoee wewe.
Ah, mambo yako wewe mama, mimi siyataki.
Mimi pia ningetaka nimjue huyo alomuozesha, alochukua mahari kwa mwanangu kuliko mimi mamake niloteseka naye kwa shida na raha zote.
Mm. Mm. Ndio.
Shida zote tumepitia na ule mtoto.
Mm. Ndio.
Kwenda tukilimia hivi tukifulia mpaka mtoto ndo amefika kiwango hichi.
Ndio.
Huyo mama mamake mpya huyo ambaye ni mamake, nataka nimjue pia mimi.
Mm. Na mama nikuulize, huu msichana Lauzi ni msichana wako mwenyewe, umemlea mwenyewe. Tabia zake zimekuwa vipi akiwa mdogo na mpaka akaingia kwa ndoa?
Yenyewe Lauzi huu ni msichana wangu, nilimlea kwa shida na raha zote.
Mm.
Manake mimi ndo babake ndo mamake na nilimlea.
Mm. Kwa hiyo
Kumlea kwake ndo kaendelea hivyo hivyo kimasomo, kaja nikaa nakwama kwa se mara sina school fees mara hivi, ndo nikapatana na huyu
kwa. Mm. Mm.
mkwe wangu huyu.
Mm.
Sasa tukaa vile tumezoeana tuongeongea, akasema mimi naweza kumsongezea mbele kumsomesha.
Mm. Ndio.
Halafu bora nije ni muoe.
Eh.
Sasa
Oh, sasa hapo ndio ili nini swala la Lauzi anasema alilazimishiwa ndoa yenyewe mwenyewe hakutaka na hajawahi kumpenda huyu mume wake. Inaweza kuwa ni kwa sababu ulichukua mahari mapema ama inakuwa kuwa vipi mtoto wako anasema hakuwa ameridhia hiyo ndoa?
sababu ni hiyo ya kwamba nilichukua hiyo mahari mapema na kwamba hiyo mahari pia ndio ilomsaidia mpaka akamaliza masomo.
Mm. Mm.
Na hakuwa na mtu mwingine tofauti na nilimtunza, hakuwa na mwanamume wala rafiki yoyote wa nje.
Mm. Mm.
Mpaka alipomaliza masomo yake ndo akapatana na huyo, ndo akaja akaozesha mimi.
Mm. Ndio.
Ndo akapata mtoto Neema.
Mm. Na ashai kuambia labda hampendi huyu bwanake ama kwa sababu sisi ni watu ambao tuliai keti chini, huwa tunahoji sana wanandoa, na ili siku hii siku yenye tulimpata Lauzi na mume wake huyu mwenye amemuoa sasa juzi, unapata tukiwa tumeketi naye akasema yeye ndio ameoleka kwa Baba Neema, lakini hampendi Baba Neema kwa sababu ni ndoa yenye alilazimishiwa na mamake na hampendi huyo mtu.
Sasa yeye hajawahi kuniambia kama hampendi wala yampenda.
Mm. Ndio.
Aliondoka hapo kiroho safi na hawezi kuja kuniambia kwamba mama, mimi yule mwanamume simpendi.
Ndio.
Maanake anajua tayari matatizo aliyoko.
Ndio. Basi kuna uwezekano pia sababu ya matatizo yenye yako nyumbani ndio imemfanya atafute mtu mwingine. Hivi ndoa yao imekuwa ni ndoa ya kuyumba yumba ama ni watu ambao wanaweza kujiletea chakula kwa meza?
Kwa sasa hawa watu wawili.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa watu wawili, sasa mimi siwezi kusema ati ndoa yao ya nyumba yumba, maanake sijui kama Lauzi ana mume mwingine.
Mm. Ndio.
Mimi najua mume ni huu babake Neema.
Ndio. Mm. So guys, kuna inaitwaje?
Hapana.
Adhana. Wacha tungoje tu kidogo adhana ikate alafu icontinue. Ni around 10 minutes ama 5. Yeah, sasa. Heshima ya Waislamu. Oh, yeah. So thanks guys for your patience and bado tunasikia kutoka kwa mama. Inaweza kuwa chanzo cha huyu mtoto I mean, umesema wewe umjui huyu bwana mgeni, unaona? Lakini sasa hebu niambie mama, itakuwaje mtoto anafanya harusi nyingine already ashalipiwa mahari ya kwanza, hii mahari ya pili nani ameichukua?
Sasa hapo siwezi kujua, maanake mimi najua mkwe wangu ni huyu ndo alionipa mahari nikapokea na mikono yangu. Na mahari ile nimewambia ndo alomsomesha yule msichana Lauzi mpaka akamaliza.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo
Sasa hii mahari nyingine hii, huyo mama alopokea mahari ni yupi? Maanake mimi sijui.
Ndio.
Na
Hujaisikia labda kwa umbea tu ya wamama, labda wakwambia, oh, Lauzi amekuwa mahali nini nini?
uombe pia na sijawahi kusikia kusema ukweli.
Unajua wamama lazima
Mimi ni mama wa nyumbani, sitoki toki ndo manake. Ningekuwa natoka toka nje vile, ningekuwa nasikia, lakini mimi huwa sipendi. Nakaa nyumbani vile vile nilivyokaa na shida zangu, nimelea msichana wangu ndo huyo, nategemea huyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani sasa basi hata ni mapya yake kwamba huyu hayuko hata yuko kwa mwingine. Ni mageni.
Mimi natamani hata siku moja huyu msichana tukimpata ni tumlete pale pale nyumbani, mahali amelelewa, mahali amekuia, ndio ajue kuwa mama pia aliteseka na yeye sasa kung'ara kwake ni kwa sababu ya kujinyima kwako, vitu ambavyo umejinyima huo muda wote, unaona. Sasa sijui kwa sababu saizi ametoweka, hakuna mtu mwenye anajua penye yako. Mimi mwenyewe nimejaribu kumtafuta kwa simu, simpati. Bwanake pia amesema hajakuwa akimpata kwa simu. Sijui wewe mwenyewe kama ashai kupigia kwambie mama kuna hili na lile.
Mimi Neema sijawahi kumuona na hajanipigia simu kwa sasa.
Lauzi.
Na amjukuu si ndio Neema? Neema pia sijawahi kumuona, Lauzi pia naye sijawahi kumuona.
Hajai kuwa na hizi tabia akiwa msichana msichana.
Akiwa msichana anakuambia hakuanukia na hiyo tabia. Lauzi yeye alikuwa kwenda shule, akirudi kutoka shule achukue ndoo ende kisimani akachote maji, akichota maji aje aoshe vyombo, afanye kazi zake za nyumbani, hatoki.
Ndio. Ndio.
Kama ni vitabu achukua vitabu vyake wasome.
Ndio. Mimi naona bora itakuwa vizuri iwapo tutatafuta ule jamaa mwenye alihusika, mwenye amemuoa sasa huyu, aseme ni nani alipokea mahari. Unaona? Kwa sababu mtu hawezi chukua mtoto wako aende amuozeshe na achukue mahari na wewe hujafa uko hai. Tena mtoto ambaye yuko kwa ndoa nyingine.
Hapo pia ni makosa makubwa sana. Mimi pia ningetaka nimjue huyo alomuozesha, alochukua mahari kwa mwanangu kuliko mimi mamake niloteseka naye kwa shida na raha zote.
Ndio.
Shida zote tumepitia na ule mtoto.
Ndio.
Kwenda tukilimia hivi tukifulia mpaka mtoto ndo amefika kiwango hichi.
Ndio.
Huyo mamake mpya huyo ambaye ni mamake nataka nimjue pia mimi. Manake simjui na mimi sikuwa na huyo bwanake ambaye amemuoa pia nataka nimjue.
Na bwanake pia huyu mwenye alikuja kumuharibia mtoto. Ndio. So nataka tu uangalie kile chombo, hii mashini yetu. Nataka, unajua Lauzi hata kama ametoroka, najua anafuatilia kinachoendelea ni kipi. Nataka uongee na mwanao, muongeleshe tu vizuri kama mama. Sasa uko na ujumbe wote wenye unaweza mpa, si ndio? Huwezi kosa kwa sababu ni mtoto mwenye umemlea, si ndio?
Mimi nataka Lauzi kama hapo alipo atanisikia, kama yu wapi siwezi kujua, lakini sasa nataka Lauzi mimi kivyangu mimi kama mamake arudishe roho chini, asiwe na mahasira ya kwamba hata aniogope mimi kiasi ya kama vile nilivyomlea yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka aje anieleze, mama, ni hivi na hivi, kulitokeza hivi na hivi, nijue ndo mwanangu nitamsikiza, na afu nijue ndo tutaongea nini, tutasuluhisha nini yani.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kama yeye atakuwa yuko huko na huko Lauzi, sasa hivi hata amenifanya nishikwe na pressure, kula nitashindwa kwa sababu mwanangu huku hayuko, huku hayuko.
Ndio.
Sasa mimi hata nashindwa mjukuu wangu mwanzo sasa hata yukoje. Afadhali basi uniletee mjukuu wangu angange nikae naye mwenyewe. Hao basi aderere huko anakokwenda.
Ndio.
Mimi nataka Lauzi aje anitafute, mama ni hivi na hivi, nijue tutasaidiana vipi.
Ndio. Pole sana mama, najua ni kitu ambacho kitakutatiza na kitakunyima amani kwa muda fulani, lakini natumai Lauzi umesikia mama jinsi ambavyo anaongea. Kila mtu anakutakia mazuri. Kenye tu kila mtu anatamani saizi ni upate huo muda wako uje ujieleze tatizo liko wapi, shida ni gani, kisha tupate suluhisho mwafaka, si ndio? Kwa hivyo kwa sasa tutajaribu tu kivyovyote tupate ule jamaa mwenye alimuoa Lauzi kwa ndoa ya pili, harusi ya pili. Hawatakosa picha za harusi, na labda kwa hiyo picha utaona mtu mwenye huyo mama sasa tukimpata huyo mama itakuwa vizuri, kisha Lauzi pia aje tupate suluhisho.
So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We love you so much and thank you for the much support you're giving us, the massive support mnatupea. We don't take it for granted. We'll keep on bringing this story tuimalize kabisa. We're not leaving any part out. So kila kitu, every detail, stay tuned, keep on locked, subscribe, share na watu wengine. We'll all keep on learning a lot from this. Thank you so much and see you in the next video.